Swali kubwa ni je, tumekuwa na matumizi mazuri ya fedha za Corona? Ni swali ambalo limeulizwa na wengi wa Wakenya, na zaidi sasa unaupata mjadala huo katika Look Up TV, ambapo sasa tunakuja kwako ili kwamba uweze kupata habari kuhusu matumizi hayo, na zaidi ya yote mjadala wenyewe ukirushwa kwako katika mtandao wa kijamii. Tuko naye Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na zaidi ya yote pia ni wakili. Tuko naye James Mutua, wakili pia mchanganuzi wa masuala ya siasa. Yapate matangazo haya yakirushwa kwako katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter tupate @LookUpTV. Pia pata nafasi nzuri tu ya kuchangia mjadala huu kwenye TaarifaKuu katika nambari ya rafa ambayo ni 20374. Na kukaribisha kwa njia ya kipekee ili kwamba tuweze kujadiliana pamoja. Karibu sana.
Asante.
Kumekuwepo na matumizi ya fedha za Corona katika kaunti mbalimbali, na kwamba serikali kuu iliweza kupeana pesa hizo na hata mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huo hapa nchini Kenya, na kumekuwepo na matumizi hasa tukizingatia ile kaunti ya Wajir ambapo tuliona kwamba kulikuwepo na tuhuma za ufisadi, maana tuliona kwamba shilingi milioni 111 ziliweza kuibiwa, na zaidi hata katika ile sakata yenyewe ya KEMSA tumeona kwamba serikali kuu kupitia kwa ile KEMSA, bodi ya KEMSA, tumeona kwamba kumekuwa na tashwishi na kumekuwa na sakata pale na kumekuwa na tetezi za ufisadi ambao umeendelea na wengi wameweza, majina makubwa yameweza kutajwa hapa nchini. Lakini kabla hatujaingia katika mjadala wenyewe, niwape nafasi tu, najua kwamba nyinyi ni mawakili, mweze kutoa maoni yenu na kauli yenu kuhusu uteuzi wa jaji mkuu Martha Koome. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Lameck. Na tuko na furaha. Tuko na furaha sana kama nchi. Si hata kama nchi peke yake, East Africa, jumuiya ya Afrika mzima, East Africa. Tuko na actually Afrika mzima. The first CJ mwenye ni mwanamke.
Hapa Afrika Mashariki.
Ni jambo fulani ya kujivunia tena sana. Ingawaje watu walikuwa na matarajio kwamba watu walikuwa na watu kulingana na ile mahojiano, watu wakasema bana, mimi nadhani ni huyu, mimi nadhani ni huyu. Lakini sasa imekuwa ni ishara tosha kwamba wanawake wanaweza. Wacha tuwapatie fursa, tuone itakuwaje. Na mimi naona kwa hiki chenye imefanyika wakapewa fursa. Mimi nilikwambia mimi na support wanawake sana, na mimi najua hii watafanya vizuri. Congratulations to the incoming CJ.
Asante sana Bwana Lameck. Ningetaka kwanza niwashukuru JSC kwa kumchagua Madam Koome. Na niko na maoni tofauti
Tofauti kidogo.
kwamba namheshimu sana mama na ako qualified kukuwa CJ. One, watu wote wale waliitwa wakafanya interview wamequalify kuwa Chief Justice. Ile maoni, ile interview ilikuwa kuchagua the best. Martha Koome is qualified and I salute her. I am happy that tuna Chief Justice wa kwanza mwanamke kama atapitishwa na bunge na akuwe appointed. Lakini zipo changamoto kidogo kuhusu uteuzi wa Martha Koome kwamba tujiuliza sababu kuu ya kuita watu kwa TV ama kuonekana hadharani wakifanyiwa interview ni nini? Ni tusikue na mtu yeyote anaweza sema kuna ukora imefanywa. JSC inawapongeza sana kwa wiki mbili zimepita wamekuwa wakifanya hadharani uchaguzi wa CJ, Chief Justice. Yapo majina matatu yamekuwa yakitajwa kwa mitaa, na hii si kutajwa, ni vile watu ambao, sababu ilikuwa live, wale waliona interview zikifanywa ni kina nani waliona kama Wakenya wanaweza penda wawaongoze. Kwa hivyo si eti tunaegemea pande hii ama tunaegemea pande ile, ni ile Wakenya waliona nani anaweza kuwaongoza. Na majina matatu yamekuwa yakitajwa.
Kumekuwepo na Ngatia, kumekuwepo na William Ouko na kumekuwepo na Martha Koome. Kwa muda hakukuwa kunafikiriwa, tulikuwa tunafikiria kwamba tunaweza kuwa na CJ mwanamke na deputy CJ mwanamke. Kwa hivyo maoni imekuwa pande ya labda Ngatia ama William. Mama ako qualified nampongeza, lakini niko na tashwishi kidogo.
Tashwishi kidogo.
Sababu gani JSC haijatupatia matokeo ama results za wale ilifanyisha interview? Ni kwa nini JSC haijatoa zile results? Mimi sina pingamizi kwamba mama ako qualified na naomba Mungu mambo yaende vyema na akue na bunge ilimpitishe, lakini ni vizuri tujue kwamba Ngatia amejitokeza na akasema kwamba imekuwa results zake zilikuwa interfered with, na akataja kwamba watatu kati ya wale JSC commissioners walipigiwa simu, bado hatujajua nani aliwapigia, wakapunguza results zake. Unajua hii nchi iko na siasa, iko na corruption na iko na mambo mingi chafu. Kwa hivyo kama tunataka tuwe na CJ na judiciary ambayo kila mtu anaiona ni nyeupe kama pamba, ni vizuri basi JSC itoe results za nani alishinda, nani alikuwa na marks fulani, hata kama Koome si alishinda, waseme hatukumchagua Koome sababu ya hili na lile, hatukuchagua huyu ambaye alikuwa number 1 sababu ya hili na ile. Kama yeye ndiye alikuwa number 1, sioni ubaya wote wa kutoa zile result. Kama ulituletea hao watu kwa TV tukaona ukiwafanyisha interview, mbona unaona ni ngumu kutupatia result zake?
Mbona usitoe alama zao kwa uwazi?
Kwa hivyo ni vizuri tuangalie yale. Ndio mimi venye nimesema nampongeza mama na naona ako qualified, lakini ni vizuri tufanye judiciary ikuwe safi, sababu akiingia pale na tukose kupewa hizi results kutakuwa na tashwishi.
Tuweze
Unajua already watu wameenda kotini, already LSK imeandikia parliament, imeandikia JSC na ndiposa kusikuwa na hizi maneno.
tuseme kwamba huyu maybe kwa
Ni vizuri tu JSC iseme huyu ndiye alipata marks fulani, huyu alipata marks fulani. Hakuna ubaya wote kama kile mmefanya ni safi.
Lakini huenda wamama wakaona kwamba pia mnajaribu kuwapiga ili kwamba muweze kuwarudisha chini, kwa sababu kulikuwa na sherehe nzuri sana hiyo jana. Tuliona kwamba viongozi wa mama waliweza kupiga sherehe nzuri sana, ingawaje Martha Koome mwenyewe hakuwepo pale. Lakini kwamba ikiwa sasa wanaume wataanza, wanawake huenda wakasema kwamba jamani, ni kama mnatulemea kwa njia moja nyingine.
Maana ni jambo la busara sana kupatia mwanamke fursa. Sasa ni kitu ya maana sana. Na hata umeona kumekuwa na the jubilation. Furaha imekuwa kwa nchi, watu wamefurahia. Ingawaje kuna maneno mengi nikasema pale, kuna wale watu walikuwa wametarajiwa. Umeona? Na kila mtu anaenda interview, kila mtu ako na matarajio yake. Mimi hii kitu naweza pata, mimi kitu siwezi pata. Lakini ukienda pale unajua kwamba mimi nikienda pale naweza pata. Na tukisikia wakili Ngatia ile kitu alisema, unajua that's so serious. Ni kama si tukafanya interview leo, all of us are qualified candidates. So the best thing tunaweza fanya sisi ni kusupport ule mwenye amefanya nini, amepewa kazi. But ukijaribu kusema kwamba yangu ile somebody made a call, somebody interfered, inamaanisha sisi hatuja appreciate the decision. Kitu mimi najua inafaa ifanyike ni JSC inafaa come out itupatie the percentages, ile marks, alama wale watu waliweza kuscore that mtu fulani fulani alipata hivi, mtu fulani fulani alipata hivi, na sisi tuliketi chini tukaamua tukasema that ya kwamba huyu Jaji Martha Koome anatosha. Na watu watakuwa wamefurahia kabisa, lakini pia tukijaribu kusema kwamba tulikuwa tumetarajia that akuwe mwanaume, swali je, kwani wanawake wawezi? Wanaweza, wanaweza. Na hata ukiangalia rais ni mwanaume na deputy wake pia nani? Ni mwanaume.
Labda pengine kunaweza kuwa hivyo, lakini sasa tuingie katika mada yenyewe ili kwamba tusiweze tukatoka katika mada, kwa sababu najua jambo hilo ni nzuri sana kwenu,
Yes.
Lakini unajua si vizuri tukimbie sababu hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote.
ukizingatia kwamba nyinyi ni mawakili.
Kama mambo itaendelea, siasa zitaendelea venye zipo kwa wakati huu, basi kuna uwezekano wa kwamba tutakuwa na kesi kwa Supreme Court mwaka ujao August, baada ya elections. Kwa hivyo hatuwezi chezea sababu Yule ambaye atapeana
Uamuzi ule.
uamuzi ni yule ambaye anachaguliwa kwa wakati huu. Na kama unakumbuka vizuri, hicho ni kitu kinaweza peleka hii nchi kwa vita. Kwa hivyo hatuwezi chezea Chief Justice.
Chezea swala hilo zima.
Chief Justice, nitasema ingine, it's a very hot debate. Kumekuwapo na tetezi kutoka kwa wanasiasa kwamba itakuwaje kwamba tupo na rais ambaye ametoka Mlima Kenya, tupo na mwenye ameongoza legislature ambaye kwa wakati huu the leading legislature head ni Muturi, because if we don't have a president and deputy president, Muturi becomes the president. So he becomes the head. Then we have a chief justice coming again from Mount Kenya. The question is, don't we have a country representation? I am not going to sitaingia sana kwa hiyo debate, lakini ni maoni na ni vizuri kila mtu ambaye ana maoni tuyasikize.
Lakini swala kama hili unajua limekuwa ni swala ambayo mtu anakuja ama yeyote ambao kuna uwezo na zile stakabadhi anakuja pale katika mahojiano na hojiwa, na ikiwa yule atafaulu na kuzoa zile alama zinahitajika, kwa hivyo sioni kama kutakuwa na shida yoyote, lakini tutagusia hilo jambo tunapomaliza, tutakapokuja katika mwisho wa mjadala wenyewe.
Sawa.
Je, unaona kwamba fedha zenyewe za Corona ambazo zilikuwa zimetengwa na Corona nchi yetu ya Kenya pamoja na mashirika ambayo yameweza kuzitoa, je, unaona kwamba zinaweza kutumika vizuri katika kaunti nyingi hapa nchini Kenya na hasa nchi yenyewe?
Kweli kabisa.
Tukisema zimetumika vizuri, hata kila mtu anajua, even the public knows. Na hata saa hii hata ile mambo inaendelea kwa parliament right now, the parliamentary committee, ni wale watu wa KEMSA, wale watu wanafikiria kwamba wameweza kutumia mali vibaya, hizi fedha vibaya za COVID.
Lakini katika kaunti sasa.
No, katika county. Unajua county lazima kuanza juu hii pesa inatoka wapi? Hii pesa inapeana county kutoka wapi? The national government. Na kama national government already there is a problem. Tuko na shida pale. Ile pesa imefika pale imeanza kuvujwa pale juu before hata ifike chini. So inakuwa ni kuna mazoea fulani ya kwamba wale watu wako chini wanasema kama juu inafanyika hivi, mbona si chini? Na sisi hatuwezi sema that hii pesa imetumika vizuri. Haijatumika vizuri kabisa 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 kabisa. Ukiangalia county for example umetumia Wajir. Na ukiangalia hata county kama ya Homa Bay huko kwa Cyprian Awiti, unapata hizo zile county zenye zimekuwa highlighted on the misuse of funds for COVID. Na unapata the effect and the factors that led to misuse. One, the counties zilipatikana unaware. Unapata? Corona kumbuka ilipatikana kila mtu unaware, lakini wakati walisikia kuna pesa, unapata? Wajir ikapewa 111 million. Hawajui waanzie wapi, hawajui wafanyie nini, hawajui tupake nyumba, tujenge ICU, tununue the PPEs. They didn't know what to do. Wanapata watu wakaona bas, this is the opportunity for us kukula sasa. So mahali penye tumefika hapa ni kutojipanga. Because I realize the most effect why the COVID fund has been misused, one, unpreparedness. People are not, they didn't have a budget. Unapata even if you go to Homa Bay County, wanasema even the person who tendered for the 46 million was not even registered with the county government. Unapata? So watu waliona hiyo opportunity wakaona hapana, hii ni wakati wetu sisi wa kujitajirisha.
Kujitajirisha.
Watu wajitajirisha pale juu, pia sisi hapa chini wacha tufanye tujitajirishe. At the expense ya mwananchi.
Kumekuwa na mabwenyenye ambao wametoka.
Kumekuwa na watu pale mabwenyenye pale wamekuwa kitu, na si hata kwanza si chini peke, hata juu pia. Unapata na imekuwa ni jambo la kutatanisha sana. Because unapata hii pesa ikikuja inaingia pale kwao. Na ukiangalia mamilioni ile wanavuja hata kabla haijafikia wananchi. Ni pesa mingi sana. So mimi naweza sema this far hii pesa haijatumika vizuri. Hata the government in the process to ili iweke jina yake ikuwe mzuri. Umeona the nomination that walifanya juzi pale ku replace the gentleman who was going to the communication. Yeah, the lady unapata an associate of the USAID. So akosa tukaleta huyu mama hapa sasa Mary, tukimleta hapa, best thing for us. Wataona sisi tumeleta mtu mwenye ako qualified, mwenye anatuelewa vizuri. So watasema tumefanya nini, tumepoteza pale. Lakini je, wale watu wanatoka, are we making them accountable? Are we making them accountable? Bwana. Na mimi nafurahia sana kitu Wajir County imefanya. Ni mzuri sana. They have impeached The governor.
The governor.
That's the best thing they have done in the constitution. That's the best thing they have done, because unapata huyo governor wao was not even responsible for his own actions. Unapata kwa zile katika zile issues they raised, The impeachment, apart from the misuse of funds, he was not even accountable for the funds. The gentleman never attended even the county government committee.
Committee.
Yes, for the finance. He never reported back. Umeona? Hakuweza kusema hii ndio pesa tumetumia katika harakati fulani. Na hata alipuuza the county government. He didn't recognize it kama sehemu ya county, ya governance.
Muhimu ya governance.
So na hiyo ni article 177 to 181 of the Kenya Constitution. You must respect. You must report back. Umeona? Ni kitu ya lazima. Hata ukiangalia chapter 6 of the Kenya about the integrity, the gentleman alianguka. So mimi naona the best way na chenye Wajir imefanya ndio kila county inafaa ifanye. Tumewapatia pesa, mnatufanyia nini? Hatuoni. Unanipata? Na zile kaunti zingine unapata kwa katika ile harakati kitu ilikuwa inafanyika, walikuwa ina inflate the numbers so that they can get funds. Na wakishapata funds, they inflate prices, they double pay. Unapata? At least wakuwe na LPO that kuna malipo zimefanyika. But hakuna kitu imefanya nini? Wanaamua tu they paint the house, of which that is not into response to the pandemic.
Ukiangalia wale watu ambao wamekuwa ni wagonjwa ama wale ambao wamekuwa wagonjwa kutokana na ugonjwa huu wa corona katika kaunti hizi zingine, tunapozungumzia kaunti ambazo ni mbali na Nairobi, ni kwamba idadi yao ni chache ukilinganisha na idadi ambayo tumeiona hapa nchini, hapa jijini Nairobi pamoja na kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo ikiwa kaunti ya Nairobi inaweza tumia fedha nyingi ni sawa, kwa sababu kunaeleweka. Lakini kuna kaunti ambazo unapata kwamba visa tangu mchipuko la corona ni kwamba visa pale unapata kwamba ni visa kama 50, 100 ama 300, lakini pesa ambazo zimetumiwa ni pesa kama shilingi milioni 100,000, 200 pale. Unapoangalia jambo hilo, kauli yako ningependa kuipata ikiwa pesa hizo zimetumika vyema.
Nitaanza na kusema hakuna yeyote ambaye alikuwa anatarajia corona. Na ni pandemic ya kwanza kwa generation yetu. Zimekuwepo mingi, lakini kwa hii generation hii ndiyo ya kwanza. Na kwa sababu hakuna yeyote aliyekuwa anatarajia kukuwepo na corona, basi tumekuwa tumelalia sekta ya afya kwa muda. Na sababu corona ilitokea China na tukaona venye nchi zile zingine zilikuwa zinakuwa affected na watu wanahaga, basi tulikuwa tunahitaji kukuwa prepared. Kwa hivyo singetaka tuende sana kuhusu pesa walitumia. Ningetaka tuangalie, je, kulikuwa na haja ya kujiprepare? Sababu wakati kama huu tunaona venye India watu wanahaga, watu 3,000 kwa siku moja, watu karibu 4,000.
Na India ni nchi ambayo iko na miundo misingi ambayo ni mzuri sana unapokuja kuzungumzia hospitali.
Sisi nchi ya Kenya tunatumia dawa almost 70% of dawa zile tunatumia na vitu vya kiafya zinatoka India. Kwa hivyo kama ni kuwa prepared, India iko prepared. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba ndio kwamba labda pesa zimetumika vibaya, lakini je, milioni 100, milioni 200, milioni 300 zilikuwa zinahitajika kutumika? Maoni yangu ni ndio, zilikuwa zinahitajika kutumika kwa sababu hatujakuwa tukipatia kipaumbele afya. Kwa hivyo hatujakuwa tukitengeneza mahospitali, hatujakuwa tukiweka vitanda, hatujakuwa tukiweka madawa. Kwa hivyo kulikuweko na haja ya kuweka madawa na kutumia pesa, ndio ilikuwepo.
Ile miundo misingi ile infrastructure
Sababu mimi nitasema kwamba labda tumeumia ki economically, lakini ni vizuri kukuwa cautious. Sasa turudi kwa je, wametumia pesa vizuri ama vibaya? I think ilikuja wakati watu hawakuwa wanatarajia. Kwa hivyo haujapangia milioni 1 na leo unapata milioni 1. Haujampangia yote shilingi milioni 10 na leo unapewa milioni 10. Kwa hivyo ipo chances za kumisuse sababu haukuwa na mpango wake. Je, tutaangalia je, kaunti zimetumia pesa vibaya? Challenge imekuwa ni kwamba hawajakuwa wameipangia. Kwa hivyo hata ukisikia Wajir, tumekuwa na bwana Nyong'o akikuwa interviewed sababu ya kutumia pesa, si eti hawajaitumia, ni vile haiko kwa mpango wa matumizi ya pesa ya kaunti. Kama venye umetaja kwamba Wajir imemuondoa gavana wao. Ningetaka tuangalie, je, kumuondoa gavana ndio suluhisho ya kutumia pesa vibaya? Sababu Katika hii nchi tumekuwa na ile tendency ya kumisuse funds, kujienrich vitu ambavyo kwa wakati kama huu kuharibu pesa ya corona, na hiyo corona inaweza pata watu wako wewe mwenyewe, inaweza pata bibi yako, inaweza pata hata watoto wako, inaweza pata hata ndugu zako. Kama unaweza misuse pesa ambayo ni wewe inakuja kulinda, inamaanisha kuna mahali kama nchi tunaenda kombo, kuna mahali hatupatii kipaumbele. Corona, corruption imetuingia kiasi kwamba hata hatuoni kwamba tunajiudhuru sisi wenyewe. Kwa hivyo je, kuimpeach tu governor ndio itakuwa suluhisho? Sababu kama nitakuwa natumia pesa naimpeachiwa tu, mwingine anaingia anatumia pesa anaimpeachiwa tu. Je, hiyo ndio suluhisho? Sababu ni vizuri tuangalie sisi wenyewe. Ni vizuri kutumia pesa ambazo tunapewa vizuri. So kwa hivyo ipo maoni yangu ni kwamba kuna mengi ya kufanya kuliko tu kuimpeach. Je, hizo pesa tulipewa milioni 100, kuna dispensaries mpya tumeziona? Je, kuna hospitali mpya, kuna dawa mpya zimewekwa? Sababu ni vizuri corona itakuja na ipite, sababu iwezi kuwa hapa milele na itakuja ipite. Kama itapita basi tunaweza ishi na. Je, tumetengeneza mahospitali ambao nikiwa mgonjwa malaria naweza enda na nitibiwe? So ni vizuri pia tuangalie sekta ya afya. Je, imekuwa imeimprove na zile pesa ambazo zilipeana?
Ukweli ni kwamba sekta ya afya itakuwa imepiga hatua baada ya ugonjwa ama baada ya chipuko hili la ugonjwa wa corona, kwa sababu kutakuwa na miundo misingi ambayo imewekwa na kaunti mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huu umeweza kudhibitiwa.
Kweli.
Kwa hivyo itakuwa ni sekta moja ambayo imenufaika, hasa tunapozungumzia kuhusu chipuko hili ni kwamba hata kama limeweza kutupiga kama nchi, lakini limehakikisha kwamba ile sekta ya afya aghalabu wameweza kupiga hatua, kwa sababu kuna zile rasilimali ambazo ziliweza kurushwa pale ili kwa ajili ya kuamsha na kuhakikisha kwamba wameweza kudhibiti aghalabu kwa asilimia chache ambayo itasaidia sana Wakenya.
Kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Lakini sasa kwako, je, uone kwamba ipo haja sasa ya nchi yetu ya Kenya kuweka ile miundo msingi kuhakikisha kwamba mfumo wa kudhibiti ugonjwa wa corona na hata kutumia yale matumizi za pesa ambazo ni bajeti ambayo huja kwa ghafla imeweka kwa ajili ya manufaa ya kizazi kinachokuja?
Sorry.
Ehe, kwako.
Kuna vitu ndugu yangu amesema kitu mzuri sana. Ukiangalia the India na umesema vizuri, hata madawa tunatumia hapa ni za kutoka wapi? India. And you see, ukiangalia katika mtandao hiyo India sasa inapitia wakati mgumu sana.
Kweli.
Inamaanisha the pandemic, hakuna mtu alikuwa ametarajia kwamba kutakuwa na janga. Na kama ni ukweli hakuna mtu yote alikuwa ametarajia kutakuwa na janga, inamaanisha sisi sote from the United States of America to the smallest country ever, sisi wote ilitupata katika hali ya kutotarajia. Mungu akafanya neema, msaada ikakuja, pesa ikakuja kwa serikali. Unanipata? Serikali ikapata pesa, na wakati serikali inapata pesa, kumbuka wakati tuko na pandemic. Now there is expectation for the government to raise to the occasion, kuhakikisha that hali ya watu wao iko sawa. Unanipata? Na serikali ikaitisha usaidizi, na usaidizi ikakuja kabisa. Na njia mwafaka ya serikali kusaidia wananchi ni kupitia the counties. That's why we have the 47 counties. Na hizi makaunti zikipewa hii pesa inafaa ikuwe inajipanga nayo. Kwa sababu hata serikali haikuwa imetarajia.
Umetarajia.
Ile matarajio ya wananchi ya kwamba, kumbuka hata the vaccine that we are having inaletwa na serikali kuu, ndio ina disperse to different counties, to different sectors in respect to what they think it is best. Unapata, inamaanisha kazi ya county at that point ilikuwa ni tutengeneze mahospitali kama inaweza for the temporary so that we can manage the surge. Unanipata? Tuangalie kama, because hata ukiangalia katika hali yetu ya leo, hata the simple mask, barakoa, watu wanajinunulia wao wenyewe. Serikali haitupatii barakoa, tunajinunulia. Nakumbuka hizo ndio zile njia mwafaka ya kutumia ya kujilinda. Even the sanitizer watu wanajinunulia wao wenyewe. Kila kitu watu wanafanya wanajifanyia. Nao pesa ilikuja. Umeona? Matarajio yetu na matarajio ya watu wengi pale katika county ilikuwa ni county ilifaa itengeneze hata mahospitali. Hii pesa ilifaa improve the health sector. Umeona?
Hatungesema kwamba hii kitu imetupata kama sisi hatujajipanga. Tuko na pesa hapa, wacha tuone njia tunaweza vuja hii pesa. Umeona? Ilifaa sisi tujipange na hii pesa, hata kama haijasaidia katika hali ya corona, but isaidie katika hali nyingine ya afya.
Hali nyingine ya kiafya.
Yes, kwa sababu
Ningetaka nitaje kitu kabla hatujasonga.
Ila tu kwamba tunamaliza, tunaingia katika awamu ya pili, lakini ningependa kupata kwamba kuna jambo ambalo ningependa kwamba tuweze kulipata kwa njia ambayo ni nzuri, kwamba na ni swali kwenu nyinyi wote ili kwamba muweze kulifikiria kwamba ikiwa kuna janga kama hili ambalo limetupiga, kwangu mimi haifai kuwa ni mwanya wa watu kujitajirisha. Hata kama kuna janga ambalo limeweza kutupiga, haifai kuwa kwamba ni kisingizio kwamba hili ni janga, kwa hivyo hatukuwa tumejipanga, kwa hivyo hata matumizi yenyewe yatakuwa ni matumizi, unapoyaangalia ni kwamba ni matumizi ambayo watu hawajajipanga, iwe ni mwanya wa watu wengi wa ufisadi kuweza kula hizo pesa ama kufuja hizo pesa. Kwa hivyo tunachukua mapumziko tu kidogo, tunarudi tunapokuja katika awamu ya pili. Nakaribisha katika awamu ya pili mtazamaji, ikiwa tunaendelea kujadiliana kuhusu ikiwa matumizi ya fedha za Corona ambazo ziliweza kutolewa na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya serikali na serikali yenyewe katika kaunti mbalimbali hapa nchini na hata katika serikali yenyewe kuu, ikiwa kwamba zimeweza kutumika vizuri hapa nchini Kenya. Tuko naye Augustine Omondi ambaye ni wakili pia mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tuko naye pia James Mutua, wakili pia mchanganuzi wa masuala ya siasa. Na kukaribisha katika awamu hii ya pili. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu sehemu ambazo zimeguswa sana na janga hili la Corona kote duniani na zaidi na vile ambavyo umeweza kupigana na ikiwa matumizi yenyewe ya fedha hapa nchini yamekuwa mazuri.
Kweli. Nitaguzia kidogo kwamba Wajir governor aliimpeachiwa. Na nilisema kwamba je, impeachment ndio mwisho? Because I think we should go a step higher. Umeimpeachiwa, ukuwe prosecuted na tukuone ndani kama ume misuse pesa. Si governor peke yake, hata hospitali zile zimepewa PPEs na zime misuse. Tungetaka kuona some seriousness. Let me come back. Nimesema kwamba tumeanza kuishi ni kama corona labda imeisha ama tutaishi hivi kwa muda ama milele. Na kama tumekuwa tukiangalia venye corona imekuwa iki evolve, ikienea kwa dunia, ni kwamba ilianza China, then ikaenda Europe, then ikaenda America, epicenters, ikaenda Brazil, ambayo president wa Brazil alisema kwamba this is just a small flu.
Enea.
Alikuwa amesema this is just a small flu.
Na watu wengi wameuawa sana Brazil.
So many people have died in Brazil. Before the epicenter became India, we have been talking about Brazil.
Brazil.
So now we're talking about India as the epicenter.
Na hizi ni nchi ambazo ziko na miundo misingi ambayo ni thabiti katika afya.
I mean, those are very developed countries. Je, swali ni je, saa hizi tunaongea epicenter ni India. Na ile variant, ile strain ya corona ambayo inaendelea India imepatikana Uganda juzi. Je, kuna uwezekano kwamba Africa is the next epicenter? Sababu tumeanza kuishi, oh, unajua blacks sisi tulivaccinatiwa, oh, hii kitu haishiki watu blacks. Hizi ni kelele. Kama ingekuwa haishiki watu blacks, wale already wameaga hii nchi ya Kenya. Na hata nikueleze kwamba America, majority of people who died were blacks.
Ni kweli ni wa blacks.
So kama ingekuwa haishiki watu blacks, basi Americans, black Americans wangeaga. Je, sasa tukija kwetu, tuko prepared? Sababu inaweza fanyika ikawa sasa Kenya, Uganda, Tanzania, Africa is the next epicenter. So kama tumekuwa tukipuuza hata kuweka mahospitali dawa, kama tumekuwa tukipuuza hata kukua tayari, kukua na enough oxygen, ventilators, what happens if it comes to Africa or to Kenya? Kama pesa ile kidogo tumepewa ni kuiba na kuharibu, tunaharibu. Because inaweza pata yeyote ule, hata gavana mwenyewe ambaye ana misuse pesa. Hii haijui ati wewe ni mkubwa ama si mkubwa. Kweli. So ni vizuri tukue serious na venye tunatumia na tunajilinda. Nitasema kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakipuuza kwamba corona ipo na sana sana vijijini. Na ni vizuri watu wajue kwamba corona si mchezo.
Na hakuna kelele ati oh, ni fununu, oh, serikali inataka kuiba pesa. Hiyo maneno iliisha kitambo. Kuna hiyo theory ilikuwa hapana, hii ni ukora tu. Ni ukweli kwamba corona ipo. Ningetaka tujiulize, China ndio ilianzia na corona. Leo hii hatusikii watu wameripotiwa kuaga ama hata wako na corona. Ni nini China ilifanya sisi hatufanyi? Ni nini China ilifanya pati zile zingine za dunia hazifanyi? Sababu ni vizuri tuangalie, sababu kesho nimesema hakuna yeyote ajuae itaelekea wapi. Ni vizuri tujilinde. Wakenya wote wale wanatazama leo, at least tujilinde. Jilinde wewe mwenyewe. Corona hai affect kila mtu, wewe mwenyewe. Ukipanda matatu haina uvai mask, ukitembea tu na watu uvai, wewe mwenyewe.
Bila kukataa kwamba corona ipo, corona ipo na ni kweli kwamba imeweza kuua watu wengi hapa nchini na hata kote duniani. Na swala kuu sasa hapa, je, matumizi ya pesa zile ambazo zimetengwa kwa ajili ya corona hapa nchini Kenya zimetumika vyema? Kumekuwepo na mabadiliko katika usimamizi wa bodi ya KEMSA ile, na tumemwona sasa Mary Mwadime akiwekwa pale kama msimamizi wa bodi hiyo. Je, unaona kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kipekee ili kuhakikisha kwamba kuna kudhibitiwa kwa ule ufisadi ambao tumeushuhudia ambao umekuwepo katika sekta hiyo ya KEMSA?
Kutakuwa na mabadiliko. Kutakuwa na mabadiliko na pia kunaweza kosa kuwa na mabadiliko.
Na mbona sasa Mary Mwadime?
Kunaweza kosa kuwa na mabadiliko na mbona sasa Mary Mwadime? Mary Mwadime, unajua ukiangalia historia ya Mary Mwadime na jinsi amefanya kazi. Amefanyia USAID. Na amefanya katika nchi nyingine. It's not specifically hapa Kenya. Na serikali ilikuwa inataka mtu mwenye ako na sifa mzuri na jina safi. Inaweza fanya, unajua KEMSA ukisikia KEMSA unaona ni kama kuna, ukisikia KEMSA unasikia ufisadi. Jinsi tumekaa hapa Kenya sasa. In fact walikuwa na very hilarious story that kulikuwa na jamaa alipita akapata tenda. So ukisikia KEMSA unasikia ofisa. Na walikuwa wanataka mtu mzuri mwenye ako na at least track record in the procurement of such things.
Ufisadi.
And you see Mary Mwadime alikaa chini wakaona Mary Mwadime ni mtu mzuri. Swali ni je, ataweza kusanitize KEMSA?
Atastahimili ushawishi wa siasa na wanasiasa ili kutaka pia kufanya mambo ya tendering pale.
Ataistai wa siasa Correct. Kabisa, because kwa sababu unajua kumbuka si pale tu. Pale kumbuka kwa ile ofisi iko na watu wengi. Kuna these other junior officers. Umeona? Je, tunaweza the action point inaweza rudi katika wale watu watenda nao kazi pamoja. Kwa sababu ukiwa peke yako unaweza amua umewekwa pale juu na uko peke yako, lakini wale watu pale chini wanakusabotage. Umeona? So serikali isipoangalia wale maofisa sasa wanafanya nao kazi. Na sisi tusiporudi nyuma tukaangalia the procurement officers, the directors, the people, the secretaries, people are the KEMSA. Tusiporudi nyuma tukaangalia mienendo zao, bado hatuwezi kuwa na mabadiliko. Na kama tunaweza fanya turudi nyuma tukiangalia nini imefanyika na everybody to be liable in the entire KEMSA thing, tunaweza kuwa na mabadiliko. Lakini hatua ya serikali ni ya kwamba tukuwe na mabadiliko. Jina KEMSA ikuwe na jina mzuri. Na huyu Mary Mwadime it was the right candidate. Ukiangalia kwa sababu yeye amehusika na USAID. Nakumbuka hapa pesa mingi ya USAID inakuja hapa. Na wanataka ule mtu mwenye anaweza kuwa na they can have trust on. Na ule mtu anaweza kuwa na trust on ni ule mtu mwenye amefanya kazi.
Naam.
Now.
Niko na maoni tofauti kidogo na ndugu yangu. Je, Mwadime was the best candidate ama Mwadime was forced onto us? Rather alisukumwa akue kama chairperson wa KEMSA. Ukikumbuka vizuri ni kwamba Kambi Gitura alikuwa ameongezewa muda wa kuendelea kuwa mkubwa wa KEMSA.
Mwenyekiti.
KEMSA.
Na Mwadime ametajwa juzi. Na hii imefanyika kama already Kambi alikuwa ameongezwa muda wa kuendeleza. Je, ni kweli tulimtafuta Kambi ya kuwe kiongozi ama tumemsukumiwa? Na maoni yangu itakuwa tofauti kidogo, ni kwamba labda tumemsukumiwa na Westerners. This is it. We had an interview, we had a broadcasted sitting between the president and the American. Juzi tu imekuwa ikikuwa reported kwamba Secretary of State of US, yes, and president walikuwa na kikao virtual.
Blinken.
Na kati ya mambo yale yalitajwa ni kwamba KEMSA ni moja ya vitu ziliguziwa. Je, unakumbuka dawa za HIV, ARVs zimekuwa zimefungiwa kwa muda Mombasa.
Na watu wana maoni tofauti. Mbona mtupatie usaidizi aid, alafu mwanza kutuambia venye tutafanya nayo? Lakini kwa maoni yangu America did the best thing. Kama unapatia nchi usaidizi, ulisahau America haichimbi pesa mahali. America ina tax Americans. So they must account to the taxpayers what they have done with their money. Na ikipatia Kenya, nchi ya Kenya dawa za HIV, ARVs, na zije Mombasa na zikuwe misused, labda watu waziibe, ziuzwe, because ni vizuri sasa nchi kama ile ikuwe na mpangilio, iseme sisi hatukatai kukupa usaidizi, lakini je, watumiaje kile tunakupatia? Ni vizuri kukuwa na hiyo accountability. Kwa hivyo je, Mwadime ni yeye the best ama tumemsukumiwa kimpango? Na nitakwambia kwamba muda kidogo ujao utaona zile dawa zimereleasiwa kutoka Mombasa. Na ni vizuri tukue kama tunahitaji mpaka tufike kiwango ya kuambiwa kile tutafanya kama nchi. Tunaendelea vibaya. Kama tutafika kiwango ya kuambiwa kama hatukupatii pesa, tukikupatia dawa lazima uifanye hivi na vile. Je, zile sisi taxpayers tunalipa pesa inatoka hizo dawa, kama tungekuwa tunapata usaidizi kutoka nje, je, tungekuwa tuna misusiwa venye tuna misuse? So tunahitaji tupewe uongozi kutoka nje? La, tunaendelea vibaya. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba Mwadime si eti ni the best candidate or ni yule ni tumemsukumiwa. Nikawa kama unataka tuendelee kukupa usaidizi, kama unataka mambo na dawa za ARVs zireleasiwe na maneno kama zile, basi hatutaki hii uongozi ya KEMSA. Nitaguzia kidogo venye ndugu amesema ni vizuri tu ile ni board ya KEMSA, lakini je, directors, je, procurement officers, je, accountants, je, bado wako ofisini? Tunahitaji kuwa na ile wanaita overhaul ya kutoa watu wale wako KEMSA.
Overhaul.
La sivyo basi KEMSA ikuwe devolved, la sivyo tutoe KEMSA, labda mambo na madawa na vitu kama zile zikuwe privatized, at least tusikue tunacho kile ile organization na bado ina misuse. Health is not a joke. Health is your life. Health is my life. So kama ile kidogo tunai misuse, je, tunafanya vyema? Na nitaguzia kidogo kuhusu nini inaweza fanyika kidogo baada ya Mwadime kuja. Kambi, as ndugu yangu anasema, I don't think we need to have Kambi anywhere near leadership. Either as a lawyer, either we have nothing we can accuse him of or we can pinpoint him on alifanya hii makosa ama hii ama ile. Lakini je, Wakenya wanakutazamaje wewe kama kiongozi ambao umekuwa pale fedha zikivujwa na sasa umeenda kwa organization nyingine, kwa communication. I mean, hata mimi ningekuwa Kambi, ninge resign. I mean, ni pesa, ni nini ingine kama si uongozi nafanya? Ni nini ingine hiyo? Ni pesa gani siwezi pata hata nikiwa mwana biashara? Nadhania tunahitaji kufika ile kiwango ya Wakenya kwamba kama Wakenya kwamba mimi ni kiongozi, niongoze watu. Kama watu hawanitaki basi sipasi kuwa. Kama siwezi ongoza basi naweza hata resign. Nchi zingine hata daktari, not daktari, mtu anahaga sababu labda ya kudungwa ndawa ama kitu, na unasikia minister ana resign. Why? Because it's not all about enriching yourself, it's leadership. So ni vizuri pia tuangalie kama Wakenya ni wapi
Kumekuweko ukiendelea kuongeza ni kwamba kumekuweko na kikao cha bunge ili kuhakikisha kwamba mahojiano yale yamekuwepo kati ya wale ambao waliweza kuchukua zile kandarasi na wameweza kuhojiwa ili kwamba tuweze kupata kiini chake, tuweze kupata ni vipi matumizi yake yalivyokuwa. Na wajuzi tu kufanyiwa mahojiano ni David Murathe hiyo jana kwamba na akaweza kusema kwamba yeye hakuhusika kwa njia moja au nyingine katika kandarasi yenyewe na katika ile kampuni ambayo walisema kwamba yeye alikuwa anaimiliki, na ni kwamba akasema kwamba naibu wa rais pamoja na wale ambao ni marafiki zake wa kufanya biashara naye walihusika katika mambo hayo. Kwa hivyo unaona kwamba Kenya iko tayari kwa ajili ya kupiga hatua muhimu ya kupiga ufisadi, ama ni siasa tu ambayo inaendelea? Yale mahojiano ambayo yako pale ni siasa tu inaendelea pale.
Kitu cha kwanza Kenya, kabla sijaendeleza hiyo, kulingana na kitu umeuliza. Unajua Kenya tuko na siasa, siasa imetuharibu sisi. Siasa imefanya tumechukua mkondo mwingine wa maisha. Siasa imefanya hata kama kuna mtu anakufa kuna watu wanapiga siasa.
Unapata hata kama kwa matanga mtu watu wanapiga siasa, mahali penye watu wanafaa watu wanapiga siasa. Unaona kitu inafaa ifanyike. The office of the DPP should move with speed and the office of the DCI should move with speed. Unanipata? Waende pale KEMSA, they do their investigations. Wanapata? Wakipata jamaa ako na hatia, kama ulipewa tenda kwa njia isiyostahili, wanapata, be prosecuted. Angalia mambo na Murathe, tumepeleka pale kwenye parliament, under the parliamentary committee. Unagundua hata wale watu wanakuwa mtu kama Babu Honorable Mheshimiwa Babu Owino, usikie kitu alisema jana. Unashindwa ya kwamba are you really with the interest of the people? Unapata? Na no, kama kumeanza hivi inamaanisha ni siasa. Kwa nini ni siasa? Kwa sababu unaona ile kitu ndugu yetu Murathe ama secretary, the chairman, right? The chairman, assistant chairman wa interim chairman wa Jubilee, right? Oh, Murathe.
Murathe.
Deputy. Very good.
Ni chama mwenyekiti.
Ni mwenyekiti. Si ni mwenyekiti?
Kositany ndiye alikuwa naibu.
Correct, ni mwenyekiti.
Yes.
Ukipata ile mambo analeta pale, ile ni siasa. They want to divert our attention from KEMSA to naibu kwa naibu wa rais. Inafaa ajibike aseme kwamba mimi nahusika hivi na hivi ama mimi sihusiki hivi na hivi. Na ukiangalia ile kampuni inaitwa Killing Company, inaitwa Killing. Ile kampuni inaitwa Killing.
Killing.
Anasema hahusiki, lakini ako na rafiki, ako na rafiki ya one of the directors. Na anasema pia naibu wa rais pia ni rafiki ya one of the directors. Tofauti yeye na rais iko na deputy rais, naibu wa rais iko wapi? Kwa sababu wote ni marafiki. So kama wote wamehusika, then wote wamefanya nini? Wamehusika. Lakini mimi kitu mimi ningependa nisema ni hivi. The department that deals with criminal issues, they should move with speed. This is a criminal matter. Watu kuibia rasilimali ya wananchi si jambo la kuangalia na watu wananyamaza. What is the office of the DCI doing? Wanafanya nini? Je, wanafanya uchunguzi? Tunataka kuona mtu akipelekwa kotini. Hizi parliamentary sittings, they are like sanitizing. Unaona? Wanajaribu kuleta ukuje useme ile kitu unafikiria, useme uzuri wako, ujaribu kusafisha jina lako. Na haifai kuwa hivyo. Na ndugu yangu amesema, je, ni lazima tukue na KEMSA? Mbona? Na swali inakuja, je, kubadilisha jina ama kuvunja an institution, does it bring a solution to a problem? Mbona? It doesn't bring a solution to a problem. Na mahali penye tumesimama, na amesema kitu mzuri, nikirudia kwa ile kitu alikuwa anasema that hii Mary Mwadime kupewa kazi ni kulingana na ile kikao rais alikuwa nayo na Secretary of the State, inamaanisha she was imposed to us. Definitely she was imposed to us. Reason being number one, ule mwenye anakulisha anaongoza, not anaongoza, he commands your steps. Because yeye ndiye anakulisha. Akisema leo mimi sikupi, lazima usikie chenye amesema. Na mimi sidhani kama serikali inaweza peana watu madawa zenye zilisema, unajua in 2019 the ARVs were destroyed. Right? Zimetoka wapi? Ikapeana wananchi. Can the government risk the lives of its own citizens? Sidhani. Sidhani. Because they will be accountable. But serikali iko na njia mingi ya kutumia ili iweze kuonewa huruma. Bwana, serikali inatumia hizi njia ionewe huruma, iseme bana mmepeana dawa mbaya. Poleni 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 poleni. Sisi tutahakikisha tumewapatia dawa mzuri. Withdraw those from the market for the sake of the lives. But serikali haiwezi peana watu dawa mbaya. Mimi sidhani. Because kulingana na ile structure wako nayo vizuri, and they, not unless they're doing it intentionally. Wanapata? Lakini the main point ni ya kwamba ule mwenye anakulisha, he commands your steps. So whether rais angependa kuweka Mary Mwadime, hiyo si hoja. Hoja ni wale watu wanatupatia uwezo. The people who support us decided to do so.
Uwezo.
Umeona?
Okay.
Nitasema mambo mawili matatu kuhusu uchunguzi wa komiti ya parliament. Nitaanza na kuuliza, je, hii uchunguzi wa parliament utatusaidia kivipi? Parliament has been given power by the constitution under Article 125 to do those investigation for evidence. Je, drafters of the law of the constitution walikuwa wanataka nini ndio wapatie committee za parliament ama parliament ruhusa ya kufanya uchunguzi? Sababu swali langu ni je, baada ya hivi vikao siasa, ni nini itatoka kwa vile vikao?
Na ni vizuri tukumbuke kwamba hiki sicho kikao cha kwanza cha siasa cha corruption kwa hii nchi. Tumekuwepo na kadhaa Kimwarer, tumekuwa na Eurobond.
Na vikao vingi tu.
Je, ni nini ilikuwa matokeo baada ya hizo vikao? Kwa hivyo tusitumie wakati mwingi kupatia wanasiasa nafasi ya kupiga kelele na kuuliza maswali na kukuwa marafiki na wale, sababu wengi wa wale wanawafanyia uchunguzi ni marafiki zao na wanafanya biashara na wao. Je, baada ya hii uchunguzi, hiyo report itatusaidia vipi? Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kuna haja ya sisi kuendelea kukua na vikao vya parliament under article 125 ya kutafuta uchunguzi. Kuna haja, sababu kama tutakuwa na uchunguzi na hakuna kitu tunaona matokeo baadaye. Hii ndio maoni yangu. Kama tutaenda na history ya vikao vya parliament kuhusu uchunguzi wa corruption, this is the next Eurobond. Itapotea tu venye ulisikia Eurobond ilipotea. Kwa hivyo hii ni kwa muda tu. Ni sababu saa hii ndio moto, ndio kikao, ndio vitu zile zinaendelea. Itaisha. Nitakuuliza. Itaisha tu, nitakuuliza, nitataja kidogo venye ndugu yangu amesema kwamba ni vizuri the institutions ambazo zimepewa powers za kuinvestigate na kuprosecute zifanye kazi, na tuache kupatia wanasiasa vitu za kupigia siasa, sababu hii ni siasa inaendelea tu. Nimekuuliza baada ya hii nini, what next? Because we should be looking at what has been done before. What are the results of the sittings which were before investigating corruption scandals? What has happened? Barely nothing has happened. So this is just another waste of time. I'll sorry to say waste of time, but going with history. Unless now they make it more serious, watuambie kwamba tumefanya uchunguzi wetu na hii na hii ndio tumepata na because nilikuambia siku nyingine nikiwa kwa kikao hapa kwamba kama kuna kitu inanifanyanga naumia roho ni kuona venye corruption inafanywa kwa hii nchi. Inafanywa kiujinga, inafanywa ni kama yani hata mtu ameenda class 1. Nikuulize ati nilikuwa napita Look Up TV na nikapata watu wamejaa na nikaingia nikapewa tenda ya billion.
Alafu nikasikia
What are you trying to tell me? I mean, you want to mean I'm that stupid to buy that stupidity? Because that stupidity, I mean, how do you walk? Let's be honest. Let's call a spade a spade. I mean, so
sekunde 10 tu.
uchunguzi wa killing unapaswa kufanywa zaidi ya Murathe, Ruto, sababu Murathe akimtaja Ruto ni njia tu ya kuchanganya hii maneno ndio iishe.
Kuzungusha ile
Kwa hivyo tunahitaji kukuwa serious kufanya uchunguzi wa KEMSA na pesa ya KEMSA ilifanyiwa nini kuliko tu siasa, sababu ni vizuri tujue nini ilifanyika, nani aliiba, na tuone kitu kifanyika kwa wale walifanya makosa.
La mwisho tu kwamba tuweze kumaliza sekunde 10.
Wacha tuwajibike. Wacha tuwajibike kama Wakenya. Wale wamepewa kipaumbele kutuongoza sisi, wacha wajibike. Ukiona hauwezi, jiuzulu. Usijilazimishe katika kazi kama huwezi. Na zile sehemu za serikali zimepewa kazi to investigate and prosecute, wacha wafanye kazi yao. Isije ikaonekana kwamba serikali inajaribu kutuza. Mbona kama mambo na kambi ni kama serikali imemtuza kutoka kwa KEMSA akapeleka communication, haitaki kuachilia. Isiwe ni serikali inaona ugumu sana to punish the offenders. Wacha let the bodies move with speed so that one, we can protect the lives ya wananchi wetu, kuhakikisha tumelinda rasilimali. Ya mwisho kabisa, wacha tuwe watu wa hadhi. Wacha tuwe watu wa hadhi, itatusaidia kabisa. Wacha tuwe watu wa hadhi, itatusaidia kwa sababu jina nzuri ni mzuri kuliko mabilioni ya pesa.
Kweli.
Yes.
Asante sana. Tumekuwa naye Augustine Omondi ambaye ni wakili, pia tumekuwa naye James Mutua, wakili pia mchanganuzi wa masuala ya siasa, katika mjadala wa TaarifaKuu, tukijadiliana kuhusu swali ambalo niliweza kuuliza hapo awali kwamba je, matumizi ya pesa zile ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa Corona hapa nchini kutoka kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na serikali, je, yameweza kutumika vizuri katika kaunti na hata katika hapa nchini Kenya? Tupate tena katika makala kama haya.